Madereva wa malori wa masafa marefu huko Mombasa wanalalamikia kuwa agizo la kusitisha mizigo yote ya bandarini kusafirishwa kwa njia ya reli ya kisasa SGR bado halijaanza kutekelezwa.
Madereva hao wanadai kuwa hawajaruhusiwa kuchukua mizigo kutoka bandarini.
Madhara ni makubwa sana. Kwa hivyo sisi ombi letu pia ni kwa mkuu wa mashtaka ambaye ni Bwana Noordin Haji aanze uchunguzi mara moja kutokana na vita vya kiuchumi ambavyo vinapigwa kwenye mkoa wa Pwani.
Ground ni tofauti kabisa, yaani mzigo haturuhusiwi kabisa kubeba mzigo, mizigo yote iko kwenye SGR na ni jambo la kuumiza roho sana.
Tujasema tukamaliza, tukisema mambo mengine watatuweka katika hali nyingine. Kwa hivyo sisi wa pwani bado twapigania haki yetu, na sisi ni kama Wakenya wengine wale wako huko sehemu zingine.
It's not about truckers. Si truckers, hii ni biashara zote ambazo zinahusika. Wajua nini, kitega uchumi ya watu wa Mombasa ni port, na vile umechukua port, kila mtu amekuwa affected. Wanafunzi shuleni, kwa sababu hakuna wanafunzi. Mimi nikiondoka hapa niende Nairobi, naenda na watoto wangu, so ime affect every sector of Mombasa business community.